E bwana, karibu mwanamichezo kutokea The Highlands Creation, ambapo muda huu na kutaka kukujuza kuhusiana na habari iliyotokea hivi punde dakika chache tu zilizopita kuwahusu klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba wenyeji wa Kariakoo jijini Dar es Salaam, ambapo taarifa kwa umma hiyo inasema kama ifuatavyo. Klabu ya Simba imefikia makubaliano ya pande zote mbili ya kuvunja mkataba na kocha mkuu wa kikosi cha kwanza ndugu Roberto Oliveira Goncalves da Carmo ama Robertinho almaarufu kwa jina hilo. Na taarifa hii inaendelea kwa kusema ya kwamba vile vile tumefikia makubaliano ya kusitisha mkataba wa kocha wa viungo, huyu ni ndugu Corneille Hategekimana, majina ya Kiburundi kama sio Rwanda huko. Na pia taarifa hii inaendelea kusema ya kwamba uongozi wa klabu ya Simba unawashukuru makocha hawa kwa mchango wao ndani ya klabu yetu na inawatakia kila laheri katika majukumu yao mapya. Na katika kipindi cha mpito kikosi chetu kitakuwa chini ya kocha Daniel Cadena akisaidiwa na Seleman Matola, na huyu nadhani ni moja ya makocha ambao wamedumu sana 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 pale katika klabu ya Simba, na hapo mwanzo alikuwa mchezaji kama ambavyo tunafahamu. Lakini pia taarifa hii inaendelea kwa kumaliza ya kwamba tayari mchakato wa kutafuta makocha wapya umeanza na unatarajiwa kukamilika hivi punde. Nukta. Na huo ndio mwisho wa habari hii. Simba nguvu moja. Aha, taarifa hii imetolewa na Amani J Kajula ambaye ni afisa mtendaji mkuu Simba Sports Club. Aha, tarehe hii ya leo Jumanne ya leo ya Novemba 7 mwaka 2023. So baada ya Simba kupokea kichapo cha mabao 5-1 dhidi ya Yanga Jumapili hii iliyopita, ambapo kuna dabi katika game ile ya NBC Premier League, mambo mengi yamekuwa sana yakizungumzwa kutokana na mustakabali wa kocha huyu kwa kusema ya kwamba Simba ilionekana imecheza vibaya, lakini pia ilionekana na makosa lukuki ambayo yote hayo mzigo huo ameanguziwa kocha huyu Robertinho kutokana na kwamba inavyoonekana hakuwa na machaguzi sahihi ama kuwa na maandalizi sahihi katika swala zima la kufundisha Simba. Lakini pia ukumbuke ya kwamba Simba sio tu imefungwa tano, imefungwa tano na mahasimu wao wakubwa katika ligi hii ama katika mpira wa Tanzania bara, kwa maana ya kwamba Young Africans ambao walifanikiwa kuwafunga magoli hayo 5-1, kitu ambacho kimewasikitisha wanasimba wengi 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 sana. Na mmoja ya watu ambao wamesikitika sana, anafahamika kwa jina maarufu Bwana Ahmed Ali, ambaye huyu ni msemaji ama ni msemaji wa klabu ya Simba, ambapo yeye inakumbukwa tweet yake maarufu zaidi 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 ambayo aliwahi kuitoa baada tu ya Simba kuchezea kichapo cha mabao 5-1 siku ya Jumapili nyakati za usiku, ambapo alikaliliwa akisema ya kwamba mwana Simba mwenzangu, fanya utakaloweza, fanya chochote kile ambacho kitakuwa ndani ya uwezo wako kuhakikisha kwamba unapata usingizi. Hayo mengine tutakuja kuyaongea kesho. Na baadhi ya comments ambazo mimi nilizipitia kutizama habari hii ya Robertinho ya Simba kupigwa 5 na pamoja na tweet hii ambayo alitoa Ahmed Ali, comments za wanasimba wengi ambao ni mashabiki wa klabu hii na pamoja na watu wa michezo walikuwa wakikomenti ya kwamba Simba walionekana wamepoteana sana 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 katika gemu hii kutokana na kwamba yale yote ambayo walikuwa wanategemea kutoka Simba yote hayakuonekana. Kwa watu wa tactic ama watambuzi wa mpira wanasema kwamba Simba alizidiwa kimbinu, kwa maana ya kwamba zile mbinu zote ambazo Simba alikuwa anazicheza ama alikuwa anazo katika michezo yake ama alizozitumia katika michezo yake ya nyuma na akashinda, zote zilionekana kutokufua dafu mbele ya Young Africans, ambapo walionekana wamechoka kabisa, lakini pia mbinu zao zote zilifeli. Lakini ukirudi nyuma kidogo, siku chache zilizopita, Simba alikuwa akicheza game pamoja na alicheza game kadhaa ambapo alicheza na EF, lakini pia alicheza na Al Ahly. Na hii michezo kati ya mmojawapo hiyo miwili ambayo ilipita, kocha wa Young Africans alifika pale na kuitizama michezo hiyo bila ya kukosa, lakini wengi walimbeza na kusema kwamba amekuja kuchungulia, amekuja kufanya hivi na vile. Si ajabu hapo ndipo ambapo kocha huyu alikuja kutambua udhaifu wa Simba uko wapi na akaufanyia kazi, ndipo ambapo Simba ikapata kufunga mabao 5 na mahasimu wao wa Yanga kwa 1. Je, nini ni comment yako juu ya hili ambayo limetokea, kufukuzwa kwa kocha Robertinho, lakini pia Yanga kuwafunga Simba 5-1? Karibu sana kwenye comment section hapo chini, lakini pia usisahau kulike na kusubscribe. Sisi tuko hapa kukujuza habari za burudani kama hizi, iwe mpira kama hivi, lakini pia iwe burudani ya muziki na vitu vingine vyote unaendelea kuvifuata hapa hapa kupitia The Highlands Creation East Africa. Sisi tuko hapa kukujuza hayo yote. Sio cha kufanya wewe kuwa karibu na sisi ni kusubscribe na kulike, lakini pia usisahau kuweka comment yako hapo chini kwa kile ambacho unakiona juu ya kufukuzwa kwa kocha huyu, lakini pia usisite Kushare video hii na video nyingi ambazo ziko hapa ambazo unaweza kuzitizama muda huu, ukashare na marafiki na kuwajuza juu ya uwepo wa The Highlands Creation, ambao sisi tuna kazi yetu ni kutoa taarifa na kuwajuza watu juu ya mambo yaliyotokea. So hiyo ni kumuhusu Robertinho ambaye sasa hivi kibarua chake kimeota nyasi baada ya kufungwa 5-1 dhidi ya Young Africans siku ya Jumapili tarehe 5 mwezi wa 11 mwezi huu Novemba mwaka 2023. Karibu sana na mimi ni Southboy. Endelea kutizama vipindi vingi vinavyotokea hapa hapa katika The Highlands Creations East Africa. Karibu sana, endelea kuenjoy.